Siku 3 baada ya spika wa bunge la taifa Moses Wetangula kuandikia barua kwa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC kutangaza rasmi nafasi ya kiti cha ubunge, wagombeaji wameshika tariki ili kutawazwa. Aliyegombea kiti cha ugavana katika chama cha UDA Meja Mohamed Barrow Dekow sasa yu debeni tena kutafuta kiti cha ubunge. Dekow akikutana na tume ya uwiano ya walimu KUPPET katika mkutano wa kila mwaka, alisema azma yake kubwa ni kuinua sekta ya elimu katika kaunti ya Garissa na kuondoa matokeo duni.
Naomba tasa officially kura zenu, support yenu. Your support is not only voting, even propagating the way of thinking. I've met some of you during the campaign. I've talked to some of you people during the campaign. So it's just 2 months ago. So tafadhali sana mtupatie hiyo fursa tuweze kupatia support ile mnahitaji. Na mimi nimepromise during that time, what I promised that time is to support this sector because it is the most important sector. You know, Kenya wakati ilipata uhuru walisema nini? Tunataka ku eradicate poverty, ignorance na ile ingine ilikuwa nini? Diseases. The only way we can do all those is through education. Ama sio? Hatuwezi kuwa na madaktari ambayo hawajasoma. They started from the education. If you want to eradicate poverty, ni through education.
Suleiman Salat ambaye pia aliwahi gombea kiti cha mwakilishi wadi kwa chama cha UDA pia yupo kileleni kutafuta kiti hicho. Suleiman mwenye umri wa miaka 21 tayari amekutana na baraza la wazee katika jamii yao na kupewa kibali. Amesema atapigania haki za vijana na wakazi wote wa Garissa ili kusawazisha uchumi.
Kwanza mimi ni kijana, mimi ni hustler tu kama wenzao. Mimi ni kijana wa mji, sina ile mfuko kubwa, sina sponsor ama yule baba mwenye anafahamika. Wanichague mimi kama hustler, kama mtu mwenye anaelewa shida zao, kama mtu, kama kijana. Unajua mimi nikiwa kijana, vijana naelewa shida yao, wamama naelewa shida yao. Kesho in case of anything wanaweza nikujia, wanaweza nishika kola, waniambie, "My friend, we want this and this." Lakini mzee tajiri ama mzee mwenye amezeeka hawezi elewa shida watu ya Garissa wako nayo, ama hawezi kimbilia kusaidia watu ya Garissa.
Demokrasia ya kusikizana na kuelewana miongoni mwa jamii mbalimbali itachangia zaidi mrithi wa kiti cha ubunge cha Aden Duale. Khalid Abdirizak Mohamud, Runinga ya Alpha, Garissa.